Watanzania wametakiwa kujiwekea utaratibu wa kufanya vipimo vya afya zao angalau mara moja kwa mwaka ili kubaini uwepo wa magonjwa hasa yasiyoambukiza ambayo kwa sasa yanaonekana kushika kasi ikiwemo ugonjwa wa shinikizo la macho. Wito huo umetolewa Machi 12 na Naibu Waziri wa Afya Dr. Faustin Ndugulile wakati akizungumzia wiki ya kuongezea uelewa kuhusu matatizo ya macho yanayofahamika kitaalamu kama glaucoma.
Pale ambapo tayari tumeshaathirika, lakini hatuna taratibu za kwenda hospitali angalau mara moja kwa mwaka na kuambia watu wa huduma zetu, hebu naomba unifanyie vipimo vya mwili mzima. Magonjwa mengi tunaweza tukayazuia iwapo tutafanya uchunguzi wa afya zetu angalau mara moja kwa mwaka. Sasa watu gani ambao wanaathirika zaidi na hili shinikizo la macho? Kwanza imeonyesha, tafiti zinaonyesha kwamba sisi kama Afrika ni kundi ambalo tunaathirika zaidi kuliko watu wa aina nyingine. Lakini vile vile ugonjwa huu kama nilivyosema pale awali hauna dalili katika hatua za mwanzo za ugonjwa, lakini rika ambalo linaathirika zaidi vile vile ni watu ambao wanaanzia miaka 40 na kuendelea, na mara nyingi huambatana na tatizo la kutoona mbali. Na vile vile ugonjwa huu unaenda katika familia. Kama kuna mgonjwa ambaye katika familia yenu alishawahi kuwa nao, uwezekano ndugu nyingine ndani ya familia kupata ugonjwa nao ni mkubwa sana.
Dr. Ndugulile ameongeza kuwa ugonjwa huo unaonekana kuwashambulia sana watu wenye umri kuanzia miaka 40 na hapa anaeleza athari zake pindi unapoingia mwilini.
Unashambulia mifumo ya fahamu inaelekea katika jicho, unapelekea mawasiliano ya uoni kwenye ubongo, kwa maana nevu ya optic, ili kuweza kutafsiri kile unachokiona. Ugonjwa huu husababisha upofu kwa taratibu sana na kwa siku hadi siku bila dalili yoyote katika hatua za awali. Ili kuweza kugundua iwapo mtu ana ugonjwa huu, kuna umuhimu sana kupima macho angalau mara moja kila mwaka, hasa kwa makundi yaliyo hatarini, hata kama mtu haoni tatizo lolote wakati wa macho. Naomba nisisitize, ugonjwa huu unakuja taratibu sana na wewe huwezi kaona, sababu unakwenda taratibu, na presha ya jicho linapokuwa linazidi kuongezeka ndio inagandamiza ile nevu ya optic ambayo kazi yake kubwa ni kusaidia kutafsiri kile unachokiona, kupeleka salamu kwenye ubongo ili sasa itoe tafsiri ya kile ambacho unachokiona. Sasa inakwenda kwa taratibu sana. Sasa kadri muda unapokwenda, na kwa sababu wengi hatuoni kama tuna tatizo, mara nyingi tunakuja kugundua tatizo baada ya kwamba tatizo limekuwa kubwa sana.
Kwa mujibu wa naibu waziri, takwimu zinaonyesha kuwa Tanzania inakadiriwa kuwa na watu 1,740,000 wenye matatizo ya kutokuona vizuri.